Tunakuletea ujumbe wa JK. Katika ujumbe wa JK, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anazungumzia umuhimu wa sayansi na baadhi ya hatua alizochukua kutekeleza mpango wake wa kuzalisha wanasayansi Tanzania.
Hatuna budi kuwekeza katika kuendeleza sayansi na teknolojia nchini kama tunataka kutoka hapa tulipo na kwenda kwenye maendeleo makubwa zaidi. Hatuna budi kuwekeza katika kufundisha wanasayansi, tuwekeze katika utafiti na kuwekeza katika ujenzi wa miundombinu ya kuwezesha wanasayansi kufundishwa na kufanya utafiti. Kwa muda mrefu sasa hili eneo nalo limekuwa hatujalipa. Tulidhamiria tuchukue hatua, tubadili hali ile. Tukaanza kufanya maamuzi. Wakati mwingine watu wakawa wanatushangaa kwa nini tunafanya maamuzi hayo, lakini tulikuwa tunajua kwa nini tunafanya. Lakini matokeo yake ni nini? Udahili wa wanafunzi katika vyuo vya elimu ya juu, wanafunzi wa masomo ya sayansi ukaongezeka kutoka kwanza, uliongezeka sana, tukaja 2008 tukafikia 32,899 na wanawake wakawa 10,000 kati ya hao. Mwaka 2012, 2013 tukatoka kwenye 32 tukafika kwenye 51,840 fani hizo za sayansi. Tumejenga shule, tukajua kuna mahitaji ya walimu. Mwaka 2005 vyuo vyetu vikuu vilikuwa vinatoa walimu 500 tu wa sekondari. Siku hizi mwaka huu tumeajiri 18,000. Waliomaliza vyuo. Kwa we have just killed that problem. Sasa problem ya walimu tumeimaliza, ameeleza vizuri Profesa Mwakyusa, lakini bado tuna upungufu mkubwa wa walimu wa sayansi ambao nalo ndio tunajaribu kuchukua hatua za haraka. Pale UDOM tumeanzisha stashahada ya walimu wa sayansi, kuchukua wanafunzi 5,000 tuanze nao, tufanye hivyo hivyo. Hawa wakishaenda kufundisha wataanza kufundisha, baadaye wengine wanakuja kuchukua degree, wanapata degree zao. Baada ya muda nayo tutakuwa tumeclose gap. Na sasa hivi upungufu wetu walimu wa sayansi ni 23,500 na vyuo vyetu vina uwezo wa kutoa walimu 2,500 kwa mwaka. Hatuwezi kwenda katika evolution, lazima hapa tu leapfrog. Na leapfrogging lazima tutafute innovative ways za kuweza kukabili tatizo hili, na tumejipanga nalo vizuri.
Na huo ndio ujumbe wa JK kwa leo. Umejikita kuangazia umuhimu wa sayansi na baadhi ya hatua ambazo Rais Kikwete amezichukua.
Niwaombe sasa.